Ni mwendelezo wa taarifa na update mbalimbali kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Mtoto wa miaka 3 aokolewa baada ya kutupwa katika choo cha zahanati. Kwa mujibu wa mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kagera, Hamis Dawa, amesema kuwa mtoto huyo aliyekuwa ametupwa ndani ya shimo la choo cha zahanati ya Mshikamano ameokolewa na askari wa jeshi hilo akiwa hai na amekabidhiwa katika zahanati hiyo kwa ajili ya matibabu zaidi.
Choo cha zahanati ya Mshikamano kuna mtoto ametumbukizwa humo. Kwa hiyo tukachukua hatua kama jeshi la zimamoto na uokoaji, askari wetu wawili, mmoja ZM 3338 Bahati Lugodisha na huyo ni sergeant, na mwingine FC 3802 Amos Mwita, wakaelekea eneo la tukio, wakabaini kweli kuna mtoto ambaye yuko mle, wakachukua hatua ya kuvunja choo hicho na kufanya maokozi. Kwa hiyo wamemtoa huyo mtoto akiwa hai na wakamkabidhi kwenye hospitali ya Mshikamano, anafanyiwa matibabu. Lakini kwa taarifa za awali kwamba mama wa mtoto huyo hatujamfahamu mpaka hivi sasa, lakini uchunguzi unaendelea kupitia jeshi la polisi na wenzetu wanafanya huo uchunguzi.
Tukio hilo la kumwokoa mtoto chooni ni la pili kuripotiwa wilayani Ngara. Tukio la kwanza lilitokea mwezi Mei mwaka huu ambapo mtoto mdogo aliokolewa ndani ya choo cha shule ya msingi Murugwanza. Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.